Licha ya kuwa busy sana kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa yanayohusisha Wasafi Festival pamoja na show mbalimbali ambazo Diamond yuko nazo hivi sasa, lakini mwezi Agasti umekuwa ni mwezi mzuri sana kwa sababu amekuwa na birthday mbili kutoka kwa watoto zake Dylan pamoja na Princess Tiffa, na wote hawa wamekuwa na birthday mwezi huu hapa, mwezi wa 8 2019. Lakini kwa hivi sasa Diamond ameamua kubadilisha utaratibu wa jinsi ya kuweza kuwatakia siku njema ya kuzaliwa watoto zake hawa, kwa sababu hapo awali Diamond alikuwa akiwaposti kwenye peji yake akiweka posti ya kawaida kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini hivi sasa Diamond ameamua kubadilisha na kuwabadilishia gia angani. Na Diamond sasa hivi amekuwa akitumia mtindo wa kuweka picha zao kwenye sehemu ya story ya Instagram. Na tukumbuke kwamba posti ambazo zinawekwa kwenye sehemu ya story zina expire baada ya masaa 24. Kwa hiyo posti zote ambazo amewawishi watoto zake zinapotea ndani ya masaa 24. Alifanya hivyo kwa Tiffa akaweka na ikapotea, lakini pia hata kwenye birthday ya Dylan amefanya hivyo hivyo, ameweza kuziposti picha ambazo alikuwa nazo, ambazo picha hizo hizo zimeweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Dylan mwenyewe, lakini pia kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto akaweza kuziposti picha hizo na akaandika maneno mbalimbali ambayo yalikuwa akiashiria kumkubali sana mtoto wake huyo. Na hii imekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo alikuwa akiandika maneno mengi sana kwenye post, lakini hivi sasa Diamond amekuwa akiweka maneno machache sana kwenye sehemu hiyo ya story, na hii kuweza kufanya kwamba maneno hayo yanaweza kapotea ndani ya masaa 24. Na huu umekuwa ni utaratibu mpya kabisa wa Diamond, kwa sababu hapo nyuma alikuwa hafanyi hivyo, alikuwa anaweza kuandika maneno mengi kabisa, lakini hivi sasa ameamua kubadilisha. Na hata sasa hivi kwenye birthday ya Dylan aliweza kuweka picha ya Dylan akaandika "Another lion was born", lakini pia picha nyingine akaweza kuposti akaandika D Lion, na picha nyingine akaweza kumposti tu mtoto wake bila kuweka caption yoyote au kuweza kuambatanisha maneno yoyote. Kwa hiyo hivi sasa Diamond ameamua kufanya mtindo huu hapa. Kama ameweza kufanya hivi kwa watoto zake, basi hata kwa watu wengine ambao wamekuwa wakiwa wish happy birthdays, inawezekana akawa na waposti kwenye sehemu ya story ambayo posti zake zina expire ndani ya masaa 24. Na ukurasa wa Instagram wa Diamond umeonekana uko busy sana hivi karibuni, akiwa na posti show zake tu na vitu mbalimbali ambavyo vinamhusu, na mambo kama haya ya kijamii amekuwa akiyaposti kwenye sehemu ya story, tofauti na alivyokuwa akifanya hapo awali. Kwa hiyo toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale zinapowekwa, na ili kupata ujumbe basi bonyeza alama ya kengele. Hiyo itaweza kukuwezesha wewe kupata ujumbe pale tunapoweka tu video, basi na wewe unaipata.